Wewe ndio umefanya upendeleo, huyu akapata jaji mkuu. Hakuwa anastahili kupata ujaji mkuu. Basi nikaambia mimi sikuhusika. Maana walikuwa nafikiri wanasema kwamba ni rafiki yangu, kwa hiyo nimepigia debe huko. Ni pale alikuwa na matatizo, kwa sababu akileta mawazo kulikuwa watu wanapinga tu. Na ikafika kuunda Court of Appeal. Sasa tumechukua wataalamu, wametutengenezea, wameleta mapendekezo, tupeleke kwenye cabinet, mimi na waziri wangu Julie Manning, lakini tukaamua kwamba si vizuri tukapeleka kwenye cabinet hii pepa bila kushauriana na mahakama, ingawa katika kuandaa na wao mawazo yao waliulizwa, lakini haya mapendekezo yaliyokuja ni vizuri tukashauriana na mahakama. Kwa hiyo nikaandaa mkutano kwenye mahakama. Tulikuwa na utaratibu ambayo pia nayo ilileta matatizo wakati fulani, kwamba mimi nilikuwa naamini katika itifaki. Najua kwamba una mihimili mitatu, una serikali, una bunge, una mahakama, na viongozi wa mihimili hii ni wakubwa. Kwa hiyo mimi nilikisha mshauri waziri wangu kwamba kama tunataka kuonana na jaji mkuu, sisi ndio tunakwenda, sio kwamba yeye anakuja kwetu. Maana kulikuwa na ile kwamba mahakama ni idara, kwa hiyo kiongozi wa idara ile yuko chini ya waziri. Kwa hiyo jaji mkuu kwa kuwa ndio kiongozi kule, yuko chini ya waziri. Muundo huu tulionao. Tukakuta pale mahakamani wanasema hapana, anakuwa kwenye high court, lakini ndiyo mtawala wa system nzima. Pamoja tukafanya wa pili, bado hatukufikia mwafaka, lakini tukaendelea na mapendekezo yale yale, tukayapeleka cabinet, waka approve, tukawa na system hii. Ni baadaye kuja kufahamu baadhi ya majaji wale interest yao haikuwa hii system. Interest yao ilikuwa kwamba uwe na Court of Appeal iko huko juu, yule mkubwa hana madaraka, Chief Justice awe hapa kwenye High Court na Nyalali mpeleke huko ili upate Chief Justice anayefaa hapo. Yani ilikuwa katika matatizo hayo. Lakini pamoja na hayo, Nyalali alianza kazi kwanza kujenga hiyo Court of Appeal, lakini pia kuimarisha utawala kwenye mahakama. Unajua, kwa sasa hivi hamwezi kuelewa matatizo yaliyokuwapo wakati ule. Yalikuwa makubwa. Kwanza mnafuata system ambayo ni kama wakati ule sheria zilizokuwa na nguvu hazikuwa zile ambazo tulikuwa tumezizoea, kwa sababu umebadili mwelekeo wa sera. Shughuli nyingi zilizokuwa zinafanyika zilitungiwa sheria, zilikuwa ni sheria mpya, zina mwelekeo mpya. Sasa kuweza kuendesha mambo wakati mmezoea system fulani, lazima ufanye mabadiliko yanayotakiwa. Na kazi hii Nyalali aliifanya. Hawa waliokuwa huko wanajua, ukiacha ile ya Court of Appeal, lakini kwa mahakama kwa ujumla, whether ni kanuni, ni taratibu, ni ilivyokuwa, ameijenga mahakama katika kipindi hicho, katika mazingira magumu. Na upinzani wote uliokuwa nao alikuwa akifanya. Hata ukiona modernization hivi, mambo ya tehama nani, jaji bwana, hivi nani ameintroduce?
Mheshimiwa Jaji Nyalali.
Nyalali.
Alikuwa anatazama mbali. Mimi nadhani hata katika idara za serikali, on this one mahakama ilikuwa ahead. Ni kwa sababu ya Nyalali. Aliona umuhimu wa teknoloji katika kuendesha mambo haya. Alikuwa ni mtu wa aina hiyo wa kazi. Lakini ukichukulia mimi nilikuwa naye kama hivi nani ni John amesema, watu walikuwa wanafikiri Nyalali ni mtu amenuna wakati wote, sio ana labda marafiki. Nyalali nasema alikuwa na joke za Kisukuma.
Kuna
Mimi Nyalali tulikuwa karibu sana, na yale niliyowaambia kwamba wakubwa walipokuwa wanasema hivi, kwa nini mahakama iko chini yenu lakini nyinyi mnakwenda kumuona jaji mkuu badala ya jaji mkuu kuja huku? Wakati mmoja nilimwambia, akasema achana nao hao. Akasema kama wana wasiwasi, kama wanaleta, kwani lazima tukutane ofisini? Sisi tunaweza kukutana kwenye chai tu tukazungumza mambo yetu. Kwa hiyo tukaanzisha utaratibu wa kunywa chai. Huyu alipika chai nyingi sana. Tena alikuwa na jokes nyingi tu. Mimi familia yangu ilikuwa imemzoea. Kwake nimezoea, ni mtu alikuwa very simple katika maisha yake. Ni mtu simple, hana makuu, lakini mzalendo kweli kweli. Emmanuel amesema ingekuwa ni watu wale ambao wanaona kwamba maisha yao yawe mazuri, Francis angekwenda ILO, kwa sababu kule kulikuwa na marupurupu makubwa na future ipo. Lakini Francis akachagua, anasema nchi yangu kwanza, akabaki hapa. Francis alikuwa mtu mwenye nidhamu ya hali ya juu kabisa. Hawa wamekwisha zungumza, walikuwa wanajua nidhamu yake. Francis alikuwa mwadilifu kweli kweli. Mimi katika experience yangu, watu ambao nimefanya nao kazi ni wachache sana ambao wanafikia uadilifu wa Nyalali, na alisimamia uadilifu ndani ya mahakama. Mwaka 96 niliteuliwa kuongoza tume ya rushwa,
Tume ya Warioba.
tume ya Warioba. Katika kazi ile tulipata orodha ndefu sana ya watu waliokuwa wanafanya kazi katika mahakama. Kwenye mahakama za mwanzo walikuwa wengi sana, mahakimu na majaji wachache wa High Court. Hatukupata jina hata moja kutoka Court of Appeal kwa wananchi wakituhumu jaji yeyote aliyekuwa kwenye Court of Appeal kwamba ana harufu ya rushwa. Na tukaanza kuuliza kwa nini imekuwa hivi kwenye Court of Appeal. Wakasema ni kwa sababu ya uongozi wa Nyalali na taratibu alizoweka ili kuzuia kusiwe na rushwa katika chombo kile. Yeye alikuwa mwadilifu na aliweka utaratibu ambao uli make sure kwamba unaweza kuwazuia majaji wa Court of Appeal kujiingiza katika vitendo vya rushwa. Jaji Nyalali alikuwa mchapakazi. Alikuwa mchapakazi. Wamesema hawa, mkienda kwenye, na nadhani Jaji Bwana yeye anafahamu zaidi kwa sababu alimsaidia katika mambo haya. Kazi alizo, jinsi alivyopanga utaratibu pale wa kufanya kazi.
Na kanuni alizotunga na jinsi walivyokuwa wanafanya kazi, na kama hufanyi kazi, Nyalali hana huruma na wewe. Ukiona kuna jaji anastahili kuondolewa, anamwomba rais, anateua tume, inasikia hawafai kwa majaji. Na mojawapo nadhani kesi yenyewe ilikuwa anasikiliza kesi lakini hatoi hukumu. Iliundwa, ilikuwa jopo. Nani alikuwa mwenyekiti? Jaji Seaton. Jaji Seaton kwa mwenyekiti. Nadhani majaji wale, mmoja alikuwa convicted, mwingine akaresign, mwingine akaachiwa. Alipoachiwa kwa majority decision, na sheria inasema kama imemwachia, jopo limemwachia, rais hawezi kumfukuza. Rais akaenda akaangalia ile, akaangalia na sababu zilizotolewa, na yule aliye dissent alikuwa ni chairman, ametoa sababu zake, majority wametoa sababu zake. Akasema mimi niko convinced na huyu aliye dissent, naweza kumfukuza kufuatana na hii. Nikamwambia rais, hapana, sheria inasema ufuate walivyoamua hivi. Akaamua hivi, lakini ilikuwa ni Nyalali huyo. Kama utekelezi kazi yako vizuri, fanya kazi, hata sita kuchukulia hatua. Kwa hiyo alikuwa anaonekana hivi, labda nasema mtu wa kawaida, lakini alikuwa ni mtu mwenye discipline ya hali ya juu, na alitaka kila mtu awe na discipline katika kazi. Ndiye alikuwa Jaji Nyalali huyo. Jaji Nyalali alikuwa mcha Mungu. Mmekwisha sikia kutoka kwa Emmanuel wakati wote, na hata alipopata matatizo alikimbia kwa Mungu. Mara ngapi kuna wakati
Nimenusurika ndege
kwanza radi
radi.
hawa sijui wamekwenda wapi.
Nenda.
Katika kipindi kigumu, miaka 23 amesimamia mahakama. Hamwezi kusema kulikuwa na mambo ya ovyo makubwa kwenye mahakama kwa miaka 23. Mtu ambaye ameongoza kwa miaka 23 na ile idara imebaki imara. Sio mtu wa kusahau. Sio mtu wa kusahau. Oh, ananikumbusha huyu kwamba walichosahau kusema kati ya innovations alizoleta ambazo zinawasaidia sana kuunganisha ni Law Day. Law Day imeletwa na Jaji Mkuu Nyalali, na hiyo umuhimu wake kwa wanasheria inafahamika. Lakini nayo nasema hiyo kipimo ambacho ukiona aliyofanya na amekaa pale miaka 23, mahakama imefanya maendeleo makubwa sana. Lazima huwezi kuepuka kusema huyu alikuwa ni kiongozi wa hali ya juu. Nasema hivi sio kwa sababu alikuwa rafiki yangu, lakini kwa sababu kwa kweli kwa kazi aliyofanya Nyalali alikuwa ni kiongozi mwenye uwezo mkubwa na aliyeweza kuongoza idara muhimu kwa kipindi kirefu ikapata mafanikio na kusiwe na matatizo makubwa. Asante sana.
Kwa kweli umezungumza, nadhani wengi kama mimi tumeguswa sana na mnatupa sababu zaidi ya kumwadhimisha Mheshimiwa Jaji Nyalali. Kama tulivyosema, sisi hatutaki kuishia hapo. Leo tulikuwa tunafanya kama walioweza kuhudumu.